Karibu Tuzo Online.
Mwali ananema. Chereko chereko na Jumamosi chereko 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 na mwenye ngoma.
Jumamosi ndani ya Benjamin Mkapa.
Ngoma ndio yetu sisi hapa. Kama mimi mzee wa mipasi milioni ndio ngoma yangu, sherehe yangu. Kidile mwali kivika kakaangu. Yaani ninachoambia wana Simba wenzangu, naona kabisa ule ubaya ubwela ndio uwapa sasa hivi.
Simba Ulaya, hapo umegusia kuhusu swala la usajili na wachezaji wako tayari, timu yako imeshamaliza pale pre-season yake nchini Misri, kikosi kipo njiani kikirejea leo hii ya hapa jijini Dar es Salaam. Kwa pre-season walioifanya, mechi tatu wamecheza kule na zote wameibuka na ushindi. Unahisi ni kipimo sahihi cha wao kuja kufanya vizuri kuanzia kwenye ngao ya jamii tarehe 8 pamoja na kwenye mwendelezo wa ligi kuu kwa msimu unaoanza?
Sana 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 sana, na kiamini kikosi changu, technical bench langu, nawaamini mwekezaji wetu, namwamini sana mwekezaji wetu, usajili aliofanya, usajili wa quality ya hali ya juu na wa viwango vya hali ya juu. Target yake nimelielewa na nimeelewa kwamba tusitoke pale kwenye nafasi ya 6 turudi kwenye nafasi ya 3, ya pili mpaka ya kwanza. Ndio target yake kubwa sana nilichomuelewa mimi mwekezaji wangu. Kwa hiyo kama mimi nimepata bahati ya kuona yale maklipu ya mazoezi na zile mechi, nimeona kabisa kwa ligi yetu hapa, na imani kabisa watu watakula za kutosha. Naona zile nyakati za kusema kwamba wananunua kwa timu zitakavyozalilishwa. Make wako watu watasema tunanunua kutokana na jinsi timu zitakavyozalilishwa, tutawapiga kipigo cha mbwa koko, kipigo cha mbwa mwizi. Na kiona kikosi changu zile clip nilivyoziangalia kakaangu, I say sija kuona Simba yenye spidi kama ile. Kama ulipata bahati ya kupanda ile treni ya SGR alafu mkawa mmesimama msubirie ile nyingine inayotoka Dar es Salaam, mpishane hivi, ile kasi yake I say mara mbili yake na kikosi changu ile spidi yake kakangu.
Mnapishana.
Yani na ile spidi yetu wana Simba imerudi, kwa sababu kila mchezaji anakimbia kama kaeka mota kwenye magoti. Wana spidi ya hatari, wana vitu vyote, wana ball balance, wana ball control, wana ball play. Yani starehe naiona starehe. Yani hata najiona ile, hata ile kuwa na umri mkubwa, si ndio unakuwa mzee. Mimi naona wana Simba miaka hii wale wenye umri mkubwa ndio watakuwa vijana. Jinsi ambavyo timu yangu, jinsi ambavyo ilivyokuwa na burudani tosha na burudani yenye kuvutia kakangu.
Simba Ulaya umejinasibu, timu yako imefanya usajili mzuri chini ya Mohamed Dewji mwenyekiti wa Simba. Sasa watani zenu nao wamesajili, lakini pia juzi tu hapa wameenda South Africa, wamechukua kombe la Toyota Cup, wamempiga Kaizer Chiefs 4. Wewe uwaogopi ambao tarehe 8 unakutana nao hawa watu?
Kila mtu anaona, kila mtu ameona, tumeona watani walivyocheza, tumeona wamecheza vipi. Kwanza nashukuru hata watani kule walikokwenda hawakutumia gharama. Sana sana walikwenda kama waalikwa tu. Kwa sasa mgeni mara nyingi akija lazima kidogo umpe hata chakula kizuri. Kwa walikwenda kama hao wageni wamepewa ile, si watu wanasema kombe, lakini mimi sijaona kombe, nimeona kama nishani, si kama kitu gani kile.
Kwa nini?
Sikuona kama amepewa kombe.
Si lile pale Mwamnyeto alipofika airport alinyanyua, na mechi tuliona pale Afrika Kusini wamenyanyua kwa hapa.
Nimegoogle mimi kuangalia makombe, sijai kuona kombe staili lile. Nimeona wenye nishani ndio mara nyingi wanabeba vile. Hata kuna wasanii wengi wakipitaga hata hapa Msimbazi naonaga wanachukua kama wanaitaga si medali, si wanaitaga nini ile wenyewe. Ehe, kama tuzo. Maanake kuna kombe na kuna tuzo. So tuzo ule mwandishi wa habari mwenzenu hapa. Ndio niliona mimi yani. Sikuona kama wamerudi na kombe. Makombe tunayaona yote. Wote tunaona makombe jinsi yalivyo. Kote duniani kote. Ile sijaona kama kombe. Wale wamepewa tuzo wakiwa kama wageni waalikwa. Walikuwa wageni waalikwa, wamepewa tuzo, wamekwenda pale, wamewapokea vizuri, basi wameleta heshima fulani kwao na wao wenyewe. Lakini sio kwamba kombe. Makombe mimi nayajua, hamna kombe staili ile kakangu.
Simba Ulaya, pre-season mechi zenu mmekuwa mkicheza bila kuonyeshwa, wanasema mnacheza gizani huku mkiwa mmezima taa. Watani zenu wamecheza mechi zimeonekana. Wewe unajiamini, unasema msimu huu utafanya vizuri. Kipi kinachokupa imani wewe kufanya vizuri wakati hujaona bado kikosi chetu?
Simba ni taifa kubwa, Simba ni timu kubwa. Taifa lolote kubwa alipashwi kuonyesha silaha zake hadharani. Silaha zile kali hutaki kuonyesha hadharani. Hata Amerika kuna silaha zile kali huwa wanazificha.
Wanasema ni uoga mliouonyesha.
Simba sio kuku na Simba nyatiwi. Ndio hii hapa sasa hivi. Kwa hiyo haina uoga, haina nini. Mtu anayesema uoga tutakutana wenyewe kwenye mechi zetu za hapa. Nachorudia tena kukwambia ndugu yangu mwandishi, Hizi ndo nyakati za watu watakazosema Simba wananunua, Simba wanabebwa. Wale wenye ubwaya ubwela wenyewe sasa wamerudi, wako kamrigado, wako fire, wako moto kwelikweli na wamejipanga ile kisawasawa.
Kina nani au bwela wenyewe?
Aspopo mweusi amerudi, Celsius Magori, tuna kina Mohamed Mkigoma, kuna ndugu yangu Kajuna, Idi Kajuna huyo.
Ndo nani huyo? Hatari
Jopo la watu limerudi. Tuna mzee wetu muasisi Feed Masha, malizia Feed Masha amerudi kwa kisawasawa.
Hassan Dalali.
Wamerudi wale watu wote. Mwekezaji wetu sasa hivi ndo amekuwa mwenyekiti wa bodi. Mwenyekiti wetu Mohamed Dewji amekuwa mwenyekiti wa bodi. Kwa hiyo nachoambia wana Simba zangu wasiwe na pressure ya aina yoyote. Nipo ndugu yao mzee wa mipasi milioni, tukutane Lupaso kwenda kuisupport timu yetu. Naona tiketi ndo zinakimbia kimbia. Kwa mimi mzee wa mipasi milioni sina mambo mengi kivile kakaangu.
Simba Ulaya, taarifa zilizotoka kuwa Ayub Lakred golikipa wako ana majeraha, lakini bado haijajulikana ni majeraha kumweka nje kwa muda gani, lakini atakaa nje kidogo kwa muda kidogo. Imetokea nafasi ya usajili, akasajiliwa golikipa wa kigeni ambaye tayari kwenye mitandao tunaona golikipa kutoka Guinea pale, anatokea timu ya Horoya, ndio amepewa nafasi kubwa ya kusajiliwa. Kwako wewe katika kikosi chako cha sasa hivi na usajili tayari wachezaji wa kigeni wameshakamilika, ni nani utamtoa ili aweze kuingia golikipa mwingine?
Kama mimi kwa kikosi nilichokuwa nacho, kwa mtazamo wangu mimi hapa mzee wa mipasi milioni, kwa Simba yangu niliokuwa nayo, hata kama Ayubu Lakred anabaki, hata kama awe majeruhi, awe na yale magongo yale, si unajua yale magongo yale, awe na magongo kwa ukuta tuliokuwa nao sasa hivi, tofauti na ule ukuta wa zamani ambao wanakabia macho. Hapana, ukuta wetu wa sasa hivi, hata Ayubu kama anakaa na magongo yake tosha tu, kwa sababu ukuta tunao imara, ukuta uliokamilika, ukuta una watu wako makini. Chamo Kalma ambaye mimi nimempa jina Alpaslani. Ukiangalia kuna beki ya kushoto miguu yake kama ina bridge Noma kutoka Kobinabo Burkina Faso, unamuona jinsi anavyokwenda. Tunayo nani Kijili, unaona kabisa pale nyuma, hata ukimwangalia Chemalon Fondo, Shoko Mzoba mashine. Kwa mimi na kipa yote atakayechukuliwa pale sana sana atakuja kuchati na kusoma magazeti. Kwa ukuta tuliokuwa nao, hata kama Ayub Black Lady anaambiwa kae golini na ale magongo, hamna shaka aina yote kwa timu tuliokuwa nayo kakaangu sasa hivi.
Kwa hiyo golikipa mwingine ulisema hata golikipa yoyote akija akikaa itakuwa vizuri. Hiyo golikipa mwingine atakayesajiliwa, nani utamtoa katika kikosi? Wachezaji 12 tayari washatimia.
Hiyo siwezi mimi nikajua nani atoke nani abaki. Hayo ndio technical bench yangu. Manake hii ni chakula cha watu kakaangu. Sasa ukisema atoke mtu fulani, hii hatari. Na mimi si unanijua kakaako nashiriki sana ibada. Nikisema
Anderson Onana mitano tena apewe.
sio mbaya, sio mbaya, si mchezaji wetu.
Fred Kouablan.
Hatari hata wachezaji mzuri, ana vitu vyote, lakini sasa mengine namwachia, naliachia technical bench langu sababu ndio lile linajua na linapenda sana kuwa na wachezaji wenye speed ya SGR. Ukiwa na speed ya SGR ndio yale yanayotakiwa, na imani kabisa kwa kumtanguliza Mungu wetu mbele, naona kabisa Simba yetu ya ubaya ubwela italeta mafanikio chini ya semaji letu la kafu Ahmed Ally Nikolaiza kakangu.
Simba Ulaya, tumesikia pre-season kule. Mukwala ameweza kufunga. Pia Valentino Mashaka amefunga. Je, hawa Fred funga funga anaweza akatoboa kweli msimu huu mbele ya watu hao?
Kwa kocha tuliokuwa naye lolote linawezekana. Yule kocha hata mimi hapa nikianza mazoezi nitafuata mafanikio. Tuna kocha mwenye weledi na kocha mwenye kufundisha watu, watu wakamuelewa. Kwa hiyo mimi kama mimi mzee wa mipasi milioni kwa mwalimu, unajua ili watu wafanikiwe kwanza unaangalia una mwalimu aina gani. Mpira naye ni mwalimu vile vile. Unaweza ukaleta wachezaji kama kuna mwalimu mwingine aeleweki ndio yale. Huyu mwalimu wetu anapenda maendeleo. Na kama kumbukumbu zako zinafanya kazi vizuri, tunacheza na Raja nafikiri tunapigwa goli 3 pale. Huyu ndo alikuwa amesimama. Amesimama ndo ile kasi uliyoiona ile.
Ya Raja.
Tukapotea, tukachezea 3 pale pale.
Kaingia kwenye mfumo Lupaso.
Tukaingia, yani yule ana speed, na ndio maana viongozi wangu wa kupitia mwekezaji wakaona huyu mwalimu ndo ambaye anaifaa kuja kufundisha Simba Sports. Na kweli Mungu si Asumani, Mungu sio pasi milioni. Tumemnasa, tumemchukua kwa ajili ya kuja kuleta lile soka la kule, haja tuletee sisi. Sababu mpira wa Afrika Kaskazini ndio wanaoongoza. Ndio wanaoongoza. Kwa hiyo sisi ili tufanikiwe na wale lazima tupate at least mwalimu kutoka kule. Kwa hiyo ndio kama unavyoona kwa nguvu zake Mungu tushamnasa yule mwalimu. Kwa hiyo haya mengine Tutamwachia Mungu wetu kakaangu.
Simba Ulaya, tumalize hili la mwisho. Aishi Manula bado tunaona haipo kikosini mpaka sasa hivi, hajajiunga na kambi kule Misri. Kwako wewe unavyoona na taarifa ulizozisikia, je, viongozi wampe nafasi gani?
Haya nawaachia viongozi. Haya nawaachia viongozi. Watakaloamua lolote sisi tunalipokea.
Hata wakiamua aondoke katika kikosi cha Simba uko tayari?
Tunalipokea. Wakiamua baki tutalipokea. Atakayekuwepo kama mimi mzee wa mipasi milioni nitampa support.
Akiondoka wewe kuumisi?
Wameondoka wengi, walikuwepo wengi, wameondoka wengi. Kwa hiyo akiondoka family lie, akibaki family lie.
Ufalme wake ndani ya Simba Ulaya unaona umemalizika?
Kila zama na nyakati zake. Kila zama na nyakati zake. Umri aliokuwa nao bado ana uwezo kwenda kucheza kokote kule. Kwa umri bado unamruhusu, umri bado rafiki kakangu.
Kwa sasa hivi sio Tanzania wani tena.
Hiyo unasema wewe. Mimi sibo kakangu. Hiyo unasema wewe.
Furahia Simba Ulaya.
Mzee wa mipasi milioni hiyo.
Ayub Black Lady anakupa raha.
Ndio maana yake anadaka mpaka upepo kakangu. Hatari hatari. Simba hii nanenepa na siku ya tatu sijala chakula, yani nikikumbuka kikosi mimi nikinywa maji najiona nimepata faraja tu kakangu.
Wewe Simba Ulaya.
Pasi milioni kakangu.
Sema nao.
Mshamba elewi kakangu. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu nikiwa na afya njema kama unavyoniona kakangu. Pamoja pamoja kipara akinyolewi kakangu.